Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji popote pale ambapo unatufuatilia. Ni muda wa ushuhuda sasa, matendo makuu ambayo yanazidi kutendeka katika kanisa hili la Forward in Faith ambalo lipo mjini Makambako nyuma ya ofisi za TANESCO kwa mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Mungu anawafungua wengi, Mungu anawatendea wengi na wanakuja kwa neno la ushuhuda kwa sababu wamemshinda shetani. Mimi naitwa Regina Mloe, nipo na dada hapa. Yeye atajitambulisha anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amemtoa wapi na amemtendea kitu gani moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Amina kabisa.
Jina lako unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Evelina Edison, nyumbani kwetu Igurusi.
Aha, kutoka Igurusi mpaka hapa Makambako. Nini umetendewa?
Namshukuru Mungu nimepata ujauzito.
Okay, ilikuwa changamoto ni nini hasa mpaka kufikia hapa kufunguliwa?
Nilikuwa nikibeba mimba. Kwanza nilivyoolewa na mume wangu nikashangaa siku zinaenda sipati ujauzito. Kuna dada nilivyomuona aenda kanisani nikamuuliza unasali kanisa gani? Akanielekeza na tukaongozana. Nikawa nakuja nikakutana na mtumishi akanitabiria mara ya kwanza sikupata, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, ya sita, ya saba. Ndio hivi saizi Mungu amesaidia nimepata.
Okay, na hiyo kwenye ndoa yako ambavyo unasema kwamba ulikuwepo haupati, umesumbuliwa kwa muda gani hasa mpaka ukasema mbona mimi sipati na haiwezekani?
Nilivyofika huku kwa huyu mume wangu, yani kuna muda nikashangaa ni siku zinaenda, ila nilikuwa nabeba mimba mwanzoni, mara nilibeba mimba nyumbani nilitoka. Sasa nilivyofika kwa huyu mume wangu,
Maana yake kivipi? Yani ulikuwa unabeba nyumbani ni tofauti na huyu mume wako au?
nilibeba nyumbani mimba tofauti na mume wangu. Kuna mimba nilipata nyumbani ilitoka. Sasa nilivyoolewa naye huyu tena ikatoka mwezi wa 7. Nashukuru Mungu mwezi wa 8 nimebeba, nipo vizuri. Zimetoka mimba kama 3.
Na zilivyokuwa zinatoka hizo huo ujauzito ulikuwa unachukua hatua gani?
Kwa waganga nimeenda, nimezunguka, kama hela zimetolewa sana.
Okay, umezunguka kwa waganga kama wangapi hivi?
Waganga kama 4 hivi.
Okay, na walikuwa wanakuambia labda shida ni nini ambayo inakusumbua?
Walikuwa nasema kizazi kimeinama, kila mtu anatoa sababu yake.
Okay, na walivyokuwa wanakuambia hivyo walikuwa wanakupa kitu gani labda ambacho kinaweza kikakusaidia walivyokuwa wanasema wao?
Walikuwa wananipa nyama hii, unashangaa imechemshwa bila chumvi.
Nyama ya nini?
Nyama ya kuku, tunapeleka kuku yule tunamchemsha wenyewe wanachukua na sisi wanatupa.
Okay, ni nyama ya aina gani ambayo ulikuwa unakula pale sasa?
Ni nyama ya kuku ila chumvi haiweki, tunakula hivyo hivyo.
Aha, mnapewa na steki steki labda na nini?
Ndio.
Au kuna aina ya nyama ambayo unaweza ukapewa pale labda aina ya vipande?
Na vipaja na wenyewe wanabaki navyo ila hawaweki chumvi.
Yani na wenyewe mnakula kidogo kipande kimoja moja, nyingine zinabaki pale.
Ndio.
Okay, na ilichukua nini labda mabadiliko gani?
Kilikuwa kitu hata mimba nilikuwa sishiki, ninazunguka kwa waganga lakini mimba sipati.
Na huyu ni mganga wa kwanza. Wengine nao pia walikuwa wanakuambia tatizo ni nini na wakakupa nini kikusaidie?
Wengine tulikuwa tunapeleka hela, wananiambia yani kila mtu anaongea yake.
Walikuwa wanasemaje?
Kila mtu anaongea maneno yake. Huwa sijui aweze akabeba mimba. Yani wanaongea tu mambo mengi tu.
Kwamba hauwezi kushika mimba na kitu kingine?
Walikuwa wanaongea hivyo hivyo.
Okay.
Toa hela natoa lakini sipati ujauzito.
Aha, ndo ukachukua hatua gani sasa kama umezunguka kwa waganga kama wanne, wote wanasema ulete kuku, wengine wanakuambia huwezi kushika, nini ukachukua hatua?
Ndio nikasema bora tu niende kanisani, labda Mungu atanisaidia. Mbona wengine wanasema wamewasaidia huko kwa mtumishi Anthony Mkane, na mimi nikienda na mimi atanisaidia.
Okay, na ulijua vipi kanisa la Forward in Faith au mtumishi Mkane?
Kuna dada mmoja tulikuwa tunakuja wote, ndio alionileta hapa kanisani ule mwezi wa 5 tulikuja wote. Ndio.
Okay, nini kikatokea?
Nilipata mwezi wa 7 ujauzito. Ila sasa sikumwambia mimi shida yangu ya kutoka, ikatoka ile mimba. Saizi nimebeba mimba nyingine. Nina mwezi.
Okay, natamani kujua kwamba ulivyofika hapa kanisani ulikuwepo na changamoto hiyo, na ulivyokutana labda na mtumishi wa Mungu alikuambia neno gani labda?
Aliniambia ndani ya siku 14 utapata ujauzito.
Ikiwa hapo ulikuwepo haupati, lakini akakutabiria siku 14, na nini kikatokea?
Sikupata, nikarudi tena.
Akanitabiria tena siku 19, sikupata, nikarudi tena. Hivyo hivyo nilikuwa narudi. Namshukuru Mungu amenisaidia. Saizi nimepata.
Na mara ya mwisho alikutabiria siku ngapi?
Mara ya mwisho amenitabiria siku 40.
Okay, siku 40 zimetimia au kabla ya siku 40?
Saizi siku 40 zimeshaisha.
Na umepata.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu amekutendea.
Ndio.
Okay, hongera sana.
Asante.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, wewe ndiye Mungu uliyetenda mambo ya ajabu katikati yake. Kwa damu ya Yesu, kama ulivyonena wazi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kuanzia leo, Bwana Yesu, linda ujauzito huu usitoke. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Okay, una nini cha kumwambia huyu ambaye anakutizama kwa muda huu?
Wawe na imani, wawe wanakuja kanisani na wenyewe watapata kama nilivyopata mimi, wasikate tamaa. Mungu yupo atawasaidia.
Okay. Na ulivyopata ukarudi nyumbani wakasemaje, labda mwenzako, familia kiujumla?
Mama alifurahi akasema, mwanangu kazane kanisani, uombage na kwa Mungu. Na mume wangu naye amefurahi sana.
Alikwambia nini ulivyomwambia? Ulivyomwambia mwezi wa saizi safi.
Alifurahi sana, yani sana. Yani sana, aliniambia yani majina hata ya mtoto atakayoitwa.
Alisema jina gani?
Alisema kama ni wa kiume ataitwa Aucho.
Wa kike.
Wa kike ataitwa Vanessa.
Asante sana, najua ni furaha, najua pia familia imeweza kufurahi. Mungu azidi kukubariki, tunashukuru sana.
Namshukuru na mimi mtumishi wa Mungu, Mungu azidi kumbariki kabisa. Yaani ambariki, amuongezee na siku za kuishi.
Amen.
Asante sana jamani.
Asante. Na unakumbuka hiyo mara ya mwisho ilikuwepo ni kipindi gani, ni lini labda ambapo mara ya mwisho alikutabiria mtumishi wa Mungu?
Ulikuwepo ni mwezi wa 7.
Mwezi wa 7, tarehe unakumbuka?
Hapana, ila nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano.
Aha.
Ndio.
Okay. Asante sana.
Asante na wewe dada, nashukuru.
Haya.
Mungu awabariki.
Amina.
Asante.
Asante.
Aya.